Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Mama mmoja kutoka shehia Sizini wilaya Micheweni anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mtoto wake mchanga baada ya kujifungua na kumzika katika kibanda cha kupikia. Tukio hilo limetokea tarehe 8 mwezi wa 4 2024 kabla ya kufichuliwa tarehe 18 mwezi wa 5 2024, na inadaiwa mama huyo alikuwa na ujauzito aliopata nje ya ndoa. Alipotaka kuificha aibu aliyoipata, aliamua kukifukia kichanga hicho kwenye jiko na juu yake kuweka mizigo ya kuni ili kuficha ushahidi. Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Micheweni Mgeni Hatib Yahya amesema baada ya kuarifiwa tukio hilo na wasamaria wema, alifika kwa mtuhumiwa ili kupata ufafanuzi wa habari hizo, na ndipo alipomkuta mama mzazi wa mtuhumiwa na kumwambia kwamba mtuhumiwa bado ana ujauzito.
Bi Mchanga, jamii ilimuona akiwa na ujauzito, lakini hafla tu ujauzito ule ulipotea. Kwa hiyo Wasamaria mwema ama Wasamaria wema walitoa taarifa wilayani. Bahati nzuri tukawasiliana na OCD, lakini kama mkuu wa wilaya niliwahi kufika mapema kuja kumtafuta huyu mama, lakini bahati mbaya mama sikumkuta, na nilimkuta mama yake mzazi. Mama mzazi alithibitisha kuwa Bi Mchanga bado anao ujauzito, na alisema hata leo asubuhi wakati wako pamoja alimkuta nalo tumbo. Lakini kama wilaya, kwa sababu Wasamaria wema walituthibitishia kwamba huyu mama tayari kesha kujifungua, lakini mtoto haonekani yuko wapi. Lakini pia niendelee kuwashukuru sana jeshi letu la polisi, na wao walifika kwa muda wao. Bahati nzuri wao walimkuta, lakini taratibu nyingine ndo kama mnavyoona tumefika kwa pamoja tukiwa na madaktari na jeshi la polisi kutaka kupata ule ushahidi, na ushahidi tumeuona kwamba upo, huyu mama amejifungua na mwisho wa siku kiumbe kakizika. Kwa hiyo niendelee kuambia jamii, kwa sababu mama ni mtu ambaye anajielewa, hapungui miaka 32, 35. Mambo kama haya labda wafanye watoto wadogo, lakini yeye ni mtu mzima mwenye akili yake, anaenda kufanya mambo ambayo haeleweki katika jamii. Kwa hiyo niendelee kuambia jamii kwamba tushirikiane pale ambapo tunaona mambo maovu yanafanyika, basi tusikae kimya, tusisite kutoa taarifa, tutoe taarifa. Lakini bahati nzuri wilaya tupo active kupitia kamati yetu ya usalama, lakini na jeshi la polisi na wadau wengine wakiwemo daktari, basi tusikae kimya kuona kwamba mambo haya yanaendelea katika jamii zetu, kwa sababu kama leo huyu tungemnyamazia kimya, matokeo kama haya yangeendelea kufanyika siku hadi siku.
Daktari dhamana wa hospitali Micheweni Rashid Daudi Mkasha ameyasema wameyakuta mabaki ya mwili wa kichanga hicho na kuthibitisha kwamba ni maiti ya mhusika.
Imechimbuliwa na tumeona hizo rotten matters ya ni mummification zote zimeshafanyika kuonesha kwamba hii ni maiti na tayari imeshaozeana pale. Kwa kubwa ni hilo, ni kusema kwamba ni kitu ambacho kwa huwezi ukaficha kwamba labda ni vipi, ni vipi. Ni ushahidi uliokuwa unatosheleza kwa sababu viungo vinaonekana viko wazi, vimeshaozeana tu. Kwa hivyo hiki ni kiumbe ambacho kwa kimezikwa na katika mazingira kama hayo. Kwa hivyo ni kujitahidi, kwa sababu wamama wasifikirie kwamba serikali hii inaweza kukosa ushahidi. Kwa vyovyote vyombo vipo na taratibu zipo. Kwa hivyo tuwashauri tu kwamba hata wakizaliwa watoto kama ni hawako kwenye ndoa, lakini wana taratibu zao. Kwa hivyo si hapa tuna kwa Mungu kutakuja taka kujibiwa. Kwa hiyo hizi tabia kuendeleza sio tabia nzuri.
Naye Suleiman Sheikh Hamadi, shehe wa Shia Sizini, amesema amesikitishwa na kupata taarifa hiyo na si haki kwa binadamu mwenye akili timamu kufanya kitendo kama hicho.
Makubwa sana kuhusu tokeo kama hili kutokea ndani ya shehia yangu. Ni jambo ambalo haliko vizuri na si haki kufanya hivyo. Nalipata taarifa kuhusu tokeo hili ikiwa safarini, niko karibu Madenjani naelekea Chake. Kwa bahati nzuri nikarudi. Nilipofika hapa, tukafika kwa huyo mama, kaulizwa na bosi wangu, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mama, kuna tatizo ambalo limetokea, hili tatizo atuthibitishia vipi? Akamwambia kweli mwanangu ana mimba, ni mjamzito na hajatoa mimba. Hadi leo asubuhi hii aliondoka kwenda zake kutafuta mbegu. Tukakaa mimi na bosi wangu kwa bahati nzuri kwa muda sana, lakini hatukufanikiwa na nikaondoka. Baada ya muda mfupi akanipigia simu OCD, akaniuliza niko wapi? Nikamwambia niko njiani. Akanambia mie nipo pako.
Bahati nzuri njoo huku nikamfuata OCD. Baada ya kufika akanieleza hili tatizo, tukaja mpaka kwenye tokeo. Kwa bahati nzuri tukakaa muda mfupi kutafuta tafuta, mimi na OCD alikuwa na askari wake yeye mmoja, tukafanikiwa kumkuta huyo mama. Cha kusikitisha, alipoulizwa yeye alikataa, alisema bado yeye si mjamzito na yuko kwenye siku zake. Sasa niseme tu kwamba matokeo haya sio mazuri na ni matokeo mabaya sana, na kwa bahati mbaya yeye ni mtu nzima, ingalikuwa kama ni mtoto na ngajua mimi ningaliwahi kuchukua hatua kabla yaye, lakini mtu nzima ni mtu nzima.
Baada ya mama huyo kuona kwamba siri imefichuka na jamii imeshafahamu kilichotokea, alifanya kitendo cha kutaka kujinyonga na ndipo jeshi la polisi likamwahi na kumweka ndani ili kupisha taratibu nyingine.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.